Ndugu mtazamaji wa Ukweli Ministries, ninakualika katika kipindi chetu cha ushuhuda. Leo ninakuja na mwinjilisti Dieudonne au ndugu yetu Dieudonne ambaye atakuwa ni baadhi ya watumishi ambao tutasafiri nao kuja Afrika mwaka ujao. Ana ushuhuda ambao utatetemesha, ambao utaelimisha na ambao utafundisha wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bila kuongea mengi, ningetaka kwanza labda yeye mwenyewe anaweza kujitambulisha hata kwa maneno mawili matatu, alafu tutaendelea na maswali, tutaendelea na ushuhuda wake. Karibu sana ndugu.
Asante.
Labda unaweza ukatuambia majina yote yale ambayo labda watu wanaweza wamekuwa tayari wamekufahamu kupitia majina, unaweza ukayataja yote bila shaka kabisa.
Okay, kwanza nitasema asante sana kwa kupewa kibali hichi cha kupanda kwenye Ukweli Ministries na kwenda kutoa ushuhuda wangu. Najua wengi wananifahamu sana, sura yangu sio geni kwa walio Afrika, hata huku Marekani sura yangu sio geni. Majina niliyokwenda kuzaliwa nao kabisa ambao mama na baba waliokwenda kunipa naitwa Dieudonne Kabwe, lakini jina la kiuni linaitwa Baba D. Jina hilo nafikiria linafahamika sana, sio geni.
Baba D.
Kwa hiyo hapo ndo
Amina. So jina hilo Baba D hata mimi mwenyewe nilikuwa kabisa ninalifahamu, ila sikuwa ninajua kama yeye ndio Baba D. Ila ni jina ambalo linafahamika sana kwenye hizi nyimbo za wasanii wetu wa Kikongo. Utasikia hilo neno linatajwa kwenye mwimbo. Lakini kuna kitu ambacho kimeni surprise sana kuhusu ndugu hapa, especially kwenye njia ya ushuhuda wake. Ni ya kwamba wewe kwa yale ambayo utaenda kuyaongea leo wengi hawajui vizuri, isipokuwa ulikuwa unajulikana sana, wanakufahamu kama vile record label holder au manager wa wasanii, lakini hawakuwa wanajua mambo yako sasa mengine ya kishirikina ambayo ulikuwa unayafanya, yani hawakuwa kabisa na idea yote ile. Sasa kabla tujaingia huko, ninataka kwanza utuambie kwanza kuhusu maisha yako ya utotoni, kuzaliwa kwako.
ndio.
Sasa hivi wewe ni mtumishi wa Mungu, na kama mtumishi wa Mungu ninajua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kwa kuwa Bwana pia amefunua na Bwana ameanza kufanya kazi kupitia wewe tayari za kiutumishi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pia umebatizwa na umejazwa tayari na Roho Mtakatifu wa Mungu.
Ndio.
Watumishi wengi wa Mungu wanapozaliwa huwaga kuna ushuhuda fulani. Labda ushuhuda unaweza ukatoka labda kwa mama, ujauzito labda ulichukuliwa kwenye njia ya ushuhuda au kwenye njia ya muujiza, au inaweza kuwa hata mtoto alikuwa kwenye njia ya muujiza. Ningetaka tuanze kwanza utotoni kabisa, awali, siku ya kuzaliwa kwako, ulizaliwaje?
Ndio, ndio.
Kulikuwa changamoto ambazo mama au baba alizipitia? Utuambie tu hapo, jisikie huru.
Okay, asante sana kwa nafasi hiyo. Kwanza nitakwenda kusema changamoto zote zipo pale unapokwenda kuzaliwa. Lakini kwangu mimi binafsi kabisa sikuwa na changamoto pale ambapo mamangu anaenda kunizaa, ila tulipewa habari, alikuwa akituhadisia yeye na baba kwamba changamoto alizokwenda kuzipata ni kwa mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Meshaki, ni mkubwa wangu. Ila kwangu mimi changamoto ambayo nilikwenda kuipata mimi ilikuwa ya mdogo wangu huyo ambaye anaitwa Mtume August, wengi wanamfahamu sana.
Okay.
Ndo alikuwa
Yaani Mtume August ni mdogo wako, yani kutoka wewe ndo Mtume August.
kutoka mimi, kuna mwingine anaitwa Simon, kutoka Simon kisha August,
Uko kuna mwingine Simon, kutoka Simon sawa. Sawa. Na hakuna mwingine, yani ni mnafuatana hivi kabisa.
kutoka August kisha wa mwisho anaitwa Barnaba. Sote ni wanaume tu mtupu, watu watano
Sawa. Yaani ni nyumba ya watumishi.
ya wanaume, ya watumishi wote wa Mungu. Ila bado moja sasa hivi kuna mama.
Sawa.
Ila wengine wanne ndo wame move.
Sawa.
So changamoto niliyokwenda kupitia kwa huyo mdogo wangu August, mimi ndio nilikuwa ni mlezi wake. Hiyo maybe kwangu naweza sema ni changamoto kwa sababu ilikuwa ikininyima nafasi nyingine ya mimi kwenda kucheza na marafiki zangu, kufanya mambo yangu mengine. So kipindi kile August alikuwa bado mtoto, na kule kwetu desturi ya kule kwetu mtoto akilemea sana kutembea tunamuita kisheta. Kwa hiyo alikuwa ni kisheta.
Kisheta lugha gani hiyo? Kibembe?
Kibembe.
Sawa.
So
Unaona hapa mimi nachukua sehemu kama vile sikujui, sijui.
Okay. Maana ya kisheta ni mtoto aliyekwenda kukawia kutembea, ndio tunamuita kisheta.
Okay.
Ni mtoto aliyekawia kwenda kutembea.
Okay.
So wakati nilikuwa nikimlea
Labda unatamani Tupe labda average ya mwaka. Mtoto akitumika zaidi ya mwaka huyo ni kisheta au
Mwaka. Oh, okay. Oh, ilikuwa baada ya miaka 2, maana miaka 2 na nusu, kwa saa hata mtoto wa mjomba wangu ambaye alikwenda kuzaliwa naye kwa the same day, the same date, yeye amekwenda kutembea mbele yake, akamwacha yeye bado iko vile vile.
wow.
Yeah, so kwa hiyo alinipa changamoto sana mimi, kwa sababu niliona ile ni changamoto sana ambayo ilikuwa inanifanya nini, nashindwa kwenda kujumulika na wenzangu wanaocheza mpira, wanaofanya mambo mengine. So na mama alikuwa ni mtu sana wa kwenda shambani, kwenda kututafutia hata riski ya kula. Kwa hiyo ilinigharimu sana hata kwenye masomo hivyo basi tu nilikuwa nikienda, lakini sikuwa naenda vile, na nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na uvivu sana wa kwenda kusoma. So ilinigharimu sana sana sana. Hiyo ilikuwa ni changamoto kwanza ya kwanza.
Samahani ndugu, una mkubwa wako.
Ndio. Nina mkubwa yangu ndio.
Unaweza ukasema wakati huo mkubwa wako alikuwa wapi? Mbona changamoto nyingi zilikuwa ngambo yako?
Alikuwepo, lakini naye alikuwa na marafiki zake. Kwa hiyo kuna ile kauli ambayo wanasemaka mnaweza kuwa katika familia, lakini mama akakuwa anampenda mtoto huu na ule mtoto akakuwa anatii kile ambacho mama anafanya nini?
Mmoja. Aha, sawa.
Anafanya.
Yaani wewe ni kama vile ulikuwa kama Yusufu wa familia.
Kama vile Yusufu wa familia.
Sawa.
So kwa hiyo nikabidi nikuwe namlea mdogo wangu no matter what. Kwa hiyo kwa shida na raha nikabidi nikuwe namlea. So paka ilivyokuwa nikienda shule nilikuwa bado niko na miaka kama sijui 10 naelekea katika 11. Niko katika kama sijui darasa la pili hivi, sijui darasa la tatu. Niko nasoma, lakini wakati hivyo sijui hata kusoma na wala kuandika. Naendelea kwa masomo na huku nakuya namlisha, namuogesha. Japokuwa na hayo yote pia nyumbani sisi tulikuwa tu ni madume. Unakuta changamoto nyingine, kushota maji, kufyagia uwanja, unampigia mama yako chakula, mambo mengi yale ambayo mtoto wa kike anatakiwa kuyafanya, sisi wanaume ndio tulikuwa tunayafanya pale nyumbani, na watu walikuwa wameshatuzoea. Kwa sababu ni maisha ambayo sisi tulikuwa tumeshazoea, tulikuwa hatuna mtoto wa kike. Hivyo hivyo
Yaani mtoto, yani hata mmoja kabisa ni wanaume kwenda mbele.
hata umoja ni wanaume kwenda mbele.
Hakuna hata labda mtoto wa shangazi, mtoto wa mjomba, mwanamke ambaye anaweza kuja kusaidia, ni nyinyi tu.
Ni sisi tu wenyewe, kwa sababu familia zetu nyingi sana zipo Kongo. Ya, lakini pale tulikuwa na familia nyingine tu ya baba mkubwa. Lakini baba mkubwa alikuwa anaishi Kongo na kaka zetu walikuwa wanaishi kwenye matanta, walikuwa wale watu ambao wana makazi ya kuikaa, walikuwa wanakuwa na matoken.
Okay. Okay.
So kwa hiyo ilikuwa vigumu sana yeye kutoka kule, kwa sababu walikuwa wanapigwa marufuku, hakuna kutoka kule wala kwenda kumwangalia mtu mwingine.
Wow.
Ya, kwa hiyo ikaendelea kuwa hivyo. Hiyo ilinipa changamoto sana kwa kukua kwangu mimi, niliona ni changamoto sana na nikajifunza kitu kuhusiana na hiyo changamoto.
Labda umejifunza nini kuhusu hizo changamoto zote?
Kwenye hizo changamoto zote, changamoto ya kwanza ni kujua kiasi gani ya kuishi na mtu, cha kwanza. Kujua kiasi gani ya kuishi na mtu na ukubali kila hali tu ile ambayo iko mbele yenu, ile ambayo iko katika familia yenu, kwa sababu hamna gisi. Hakika ungekuwa kuna mtoto wa kike basi yale angekuwa ni majukumu yake, lakini nimekwenda kujifunza hata tukiwa wanaume tunaweza tukasaidiana. Mimi nikamsaidia wa nyuma yangu na wa nyuma yangu pia akamsaidia wa nyuma yake anayekuja. Kwa hiyo nilimsaidia kwa kila aina na nikaona ni changamoto, lakini unatakiwa ujue kiasi gani ya kuishi na binadamu kwa wema na kwa upendo.
Amina. Yaani labda watu wengine wanaweza wakachukulia labda ni kitu cha kawaida.
Ndio.
Lakini kwa kijana au kwa mtoto wa umri wa miaka 10, 11, 12, unambeba mdogo wako mgongoni, kumpeleka huku, kumpeleka huku, unashota naye maji, yani unashota maji, una maji juu ya kichwa, yeye iko mgongoni kwako.
Nashota maji naye juu ya kichwa na
Mara nyingi hiyo ni kazi ya mama. Mama au wadada wanaweza hizo kazi kabisa kirahisi. Lakini kwa kijana au kwa mtoto wa umri wa miaka 10, tena mwanaume, kwake itakuwa kama vile kwanza labda marafiki walikuwa wanakucheka nini.
ya marafiki walikuwa wanatucheka sana tu, siwezi nikadanganya. Hata ambao watakwenda kuona live, marafiki ambao wananijua wanaweza kalishuhudia hili ya tusi kwangu, lakini hatukujali kwa sababu tulijiona sisi wote ni wanaume ndani, tukasema tutapambana na hii hali.
Yaani ilikuwa ni tusi kwako.
Jo Mungu ametaka tukue hivi. Kwa tukaendelea tu, hatukujali masengenyo ya watu, tuliendelea kuosha uwanja, masani tunaosha, vitu vingi tulifanya vya kike.
Wow. Amina.
Ya.
Amina. So reason why napenda kuuliza swali kama hiyo kwa watu, hata kisaikolojia, kuanzia umri wa mwaka hadi miaka 7 ndo akili ya mtu huwaga yaani ndo decision ya maisha ya mtu. Umri wa mwaka mmoja hadi miaka 7 ndo akili ya mtu, ndo tutajua kama huyu mtu atakuwa mtu wa aibu Atakuwa mtu wa confidence ni umri wa mwaka mmoja hadi miaka 7.
Ndio.
So mtoto akipitia maisha magumu kwa umri wa miaka 1 hadi miaka 7, asilimia kubwa waga na lack confidence. Sasa kwa gisi nakufahamu wewe ni mtu ambaye una confidence, unaweza ukasema ni kitu gani wewe isipokuwa changamoto hizo, kitu gani ambacho kilikuwa kinakupush usijisikie labda wewe ni less au wewe ni mdogo kuliko wengine watoto wenzako, au ulikuwa unaona watoto wenzako kama vile ni wakubwa kuliko wewe kiutu yani, au ulikuwa unachukula kama tu nyote ni wanadamu, au ulikuwa unaona kama vile watoto wenzako au vijana wenzako wako wana maisha mazuri kuliko wewe? Labda unaweza ni kitu gani kwa ajili gisi na kuona wewe ni mtu ambaye una confidence yako, ulikuwa tayari una jina, kitu gani ambacho kilisababisha mpaka leo usilose ile confidence ambayo labda utoto wako ingeliharibu?
Ndio. So kwa sasa ni yale ya maisha ambayo nimekwenda kuyapitia toka nilipozaliwa na jinsi nilivyokuwa.
Ndio.
Sikuona kama kuna utofauti maisha ambayo naishi na maisha ambayo ndugu yangu mwingine anaishi wala rafiki yangu. Kwa sasa hata kama ikikuwa na mwana alikuwa na dada, niliona ni the same thing. Kwa sasa hata zile shida ambazo nilikuwa nazo, hata yeye pia kule nyumbani kwake naamini alikuwa anazifanya yeye mwanaume mwingine, japokuwa alikuwa na dada, naamini pia naye alikuwa anazifanya. Kwa hiyo kitu akikunipa mimi, akikunivunja moyo kivile.
So isipokuwa alikuwa anakutusi hivi na hivi akikuvunja moyo.
Akikunivunja moyo. Kwa sasa niliamini hata naye pia kuna muda dada yake hayupo anafanya kazi.
Sawa. Hapo kilikaa sawa. So kitu ambacho ninataka watu wajifunze, watu wengi wana tatizo hii. Kama walipitia changamoto za namna hiyo, especially wanaume, huwaga wanakuja kuwa wanaume wa polepole sana, wa kuoneonewa sana. So usiachie maisha ambayo unayapitia yakaja kuwa sababu ya wewe kuonewa mbeleni.
Kuonewa mbeleni ndio ni kawaida tu.
Uone kama vile ni kawaida, na yule ambaye anakuonea leo au yule ambaye anakutusi leo anaweza naye akapitia hayo mambo baadaye.
Hayo mambo baadaye ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mpendwa. Hii ni Ukweli Ministries. Huyu ni ndugu Dieudonne, alipitia mambo mengi sana kwenye ujana wake, kwenye teenage zake years. Amepitia sana mambo ya kishirikina, mambo ya wanawake, mambo ya... Endelea kutazama video hii upate kuelimika, upate kujengeka. Basi tuingie kwenye mambo ya uganga. Endelea na mambo ya uganga, umeingiaje, ilifuatana na nini na kitu gani ambacho kilikushawishi ili uingie kwenye mambo ya uganga?
Ndio, so ndugu yangu huyo ambaye nilikuwa naye, nilikuwa nikitembea naye, watu wote walikuwa wakimuita yeye ni baba yangu, lakini mimi nilikuwa namchukulia ni ndugu yangu na ni kaka yangu. Kwa wale ambao walikuwa hata wanamfahamu na wanatufahamu, kwa jinsi tulikuwa na ukarimu, walikuwa wananiita mimi ni mtoto wake, na sikukataa kile, kwa saa chochote kile alichokuwa akifanya lazima nishirikishe. So mimi nilipenda sana kujua mambo ya vyombo sana, mambo ya DJ, na alikuwa akirekebisha hata mashine hizi zikiharibika, anarekebisha yote yale alienda kunifundisha. Kwa kadri ya siku zinavyokwenda alinifundisha mambo mengi ya DJ, na mimi nikakuwa na kasifa kidogo pale nyumbani. Japokuwa nilikuwa sileti matumizi sana, lakini nikakuwa na angalau kidogo zile shida kwangu zikakuwa zimepungua pungua. So nikakuwa najua kiasi gani ya kuweka vyombo, hata anaweza kaniachie nyumbani na naweka vyombo pale, mambo yanakuwa bwai. So sasa kuna kipindi kama vile kama sijui alitoka kidogo, kutoka kidogo akaniachia mimi kila kitu. Baada ya kutoka akarudi. Alipokwenda kuniambia lakini. So the end of day, siku ambayo naenda naye kwa mke wake wa pili, alikuwa ni kama mule mwashi karibu na kiwanja cha Den. Pale watu ambao wanamfahamu zaidi sana anaitwa Songolo. Jina lingine la ambalo alikuwa na train naye sana katika muda huu alikuwa anaitwa Dogodazi.
Dogo Daz.
Dogodazi, ya, kwa wale ambao wanamfahamu Dogodazi. So alikuwa na mke pale Ashi karibu na kiwanja cha Den, ambapo alikuwa anaweka mambo yake yote pale ya uganga.
Kwa wale ambao wanatuangalia, cha kwanza wewe ni mzaliwa wa Kigoma. Lakini watu wa Kigoma labda wajue hash ni nini. So haya ni majina ya kwa lafuzi watu watakuwa wanaweza kujua okay, wewe mnizolea kwa Kigoma, labda unaweza historia labda ya wazazi pia, labda tunaweza tukapata hapo kidogo ili watu tuwaeleweshe vizuri kuhusu ya hash day yanatokana na nini.
Ndio. Okay. Pale Kempo tuseme ukivuka Kigoma kuvuka Kasulu mpaka Makere kuendelea, kulikuwa kuna Kempo, manake kulikuwa kuna nchi ya refugee camp ambayo ilikuwa inaitwa refugee camp.
Okay. Okay.
Ndio ilikuwa pale, na ndio kulikuwa kuna hizo group ambazo zilikuwa zikipangwa H1, AD, unakuta zinakuwa ziko nyingi sana.
Okay. So ni kempu ambayo ina
Eneo
maeneo fulani na kila eneo ina namba yake na herufi yake.
ina jina lake na namba yake na maana zone D, ndio
Sawa. Okay. So yeye alikaa kwenye HA, yani H1.
H1.
Wewe ulikuwa unakaa wapi?
Maana sote tulikuwa tunaikawa na zone 2, lakini alikuwa na wake hao.
Zone 2 wawili.
Wa kwanza ndio alikuwa nikaa katika H na wa pili alikuwa nikaa zone 2 AD.
Sawa. Kwa wale ambao wamewahi kuishi Nyarugusu camp watajua lile ambalo unaliongelea.
Of course 100%.
Endelea ndugu.
So ilipofika muda huo tunafanya mambo mengi sana, ikafika kuna kipindi kwa wale ambao walikaa sana kambini, kulikia story fulani katika hospitali ya chini kule, hiyo village nimesahau, kukakuwa story fulani ambayo kama kumeonekana nyoka ambaye anaongea anafanya maajabu. Hiyo kipindi naye alikuwa bado angaikina ingia katika ya mambo ya uganga, akakuja kuniita mimi ndugu yake. Kwa sababu kila kitu ambacho alikuwa anakifanya lazima nikuwepo. Akatuambia twende huku kuliko onekana nini nyoka fulani. Tukafika pale, akaniweka wa kwanza, si mimi ndio nilikuwa kama kungwe wake, maana yake mtoto wake wa kwanza wa dawa.
Ndio.
Kwa hiyo akaniweka wa kwanza pale, akaenda ndani wakavaa vyao ya kuvaa, wakatoka wakakuwa wanapandisha nini na nini. Baada ya hapo sikushtuka.
Kupandisha.
Yeah.
Elewesha hapo. Kwa sababu tutaongelea kitu sana.
Kupandisha lake.
Umeanza kuona baba yako wa kiroho anapandisha mavazi yake. Hiki ni kitengo cha na mimi naita ni kitengo kingine kama vile cha kichawi, lakini huyu ni uganga. Kupandisha. Elewesha hapo inamaanisha nini kupandisha?
Ndio. Kupandisha laki tuseme wale ambao wanazoea ya mambo kwa Wakongomani wenzangu wala tu kwa Watanzania, najua umezaliwa na mama lakini mama yako amezaliwa na babu yako na bibi yako. Maana kuna ile desturi, maana babu mtu anakupanda katika mwili wako, unampandisha, wala tunasema ochi.
Okay. Ochi.
Ndio.
Yaani anakupanda, yani anakupanda, anachukua mdomo, anachukua macho au anachukua wewe mzima.
Maana anakupanda kama gisi sisi watu wa kiroho tunapokuwa tukimwabudu Mungu, si tunavikwa na nguvu zake.
Ndio.
Ndo gisi navyo huwa anashuka juu yetu, na au ndo gisi
Roho Mtakatifu anashuka. Ewa anapanda.
wanapanda. So kweli atachukuliwa mdomo na hata kucheza itakuwa ni mapigo tofauti na yeye yale ambayo anayazoea kuyacheza
Sawa. Atajielewa au hatajielewa?
hatajielewa.
Hatajielewa.
Yeah.
Yaani atatoka humo hajui kitu gani kilitokea.
Yeah, ajue kitu gani kilitokea, ndio.
Ndugu watazamaji katika Kristo, unatazama Ukweli Ministries, feel free to subscribe. Kuna mashuhuda nyingine ambayo itafuata mbeleni, lakini hapa kuna kitu ambacho ningetaka tukigusie mimi na mtumishi wa Bwana, ni ya kwamba Roho Mtakatifu anapomshukia mtu, mtu anajielewa. Unajijua, unajua huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Pepo anapompanda mtu, mtu waga hajielewi. So hiyo ndio waga ni tofauti kati ya pepo na Roho Mtakatifu. Pepo anapompanda mtu, mtu itabidi aambiliwe kama amesema nini na nini na nini. Lakini Roho Mtakatifu haitabidi uambiliwe. Mwenyewe utakuwa na kumbukumbu kama Roho wa Bwana alisema nini na nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Labda unaweza ukaendelea na mafafanuzi hayo.
Ndio, so akikupanda kuna mambo ambayo anaweza kayaongee.
Huyu babu huyu.
Huyu baba anaongea mkiruga, maana yake
Alafu bibi.
bibi kwa bibi kupanda hapana, ila bibi pia anakuwa unakuta kuna bibi anaweza kampanda mjukuu, anakuwa kama vile anamtesa au anamprotect. So, watu wanasema eti una bwana ochi, ukikuwa na ochi sijui unalindiwa.
Okay.
So lakini kwa wengine huwa kama vile anawatesa.
So bibi kazi yake ni kutesa.
Yeye naweza kasema hivyo most of time, kwa sababu hata hapa tunawaona, unakuta anakuja na pepo ya bibi, unitoa bibi anasema huu ni wa kwangu, kwa wako wa aina hivyo unasema huu ni wa kwangu, hata mfanye nini sitatoka humu. Mama yake ameweka naziri, wala babake ameweka naziri.
Okay.
Kwa hivi vitu kama hivyo vipo
Okay. Yaani madhabahu kama ya ukoo fulani.
ya ukoo fulani.
Okay.
So wakati akipandwa hajielewi, japokuwa akiangalia anajua ule ni mdogo wangu, kwa sababu yale ambayo yako mule ndani yanajua ule ni ndugu yangu, ni kiti yangu, maana ule ni mtoto wangu wa dawa, namjua.
Aha.
Maana kile ambacho kiko ndani kinamfahamu. Atacheza, lakini anaweza katoka hapo mambo mengine atayasahau mpaka aanze kusema walisemaje.
Walifanyaje?
So wewe ndo huyu mtu sasa ambao unaanza kumuelewesha ulisema hivi hivi.
Wanakuwa wanamwambia tena. Ulisema hivi hivi na alisema uandike dawa fulani, tutafute dawa fulani hivi, na kuna zingine dawa anaweza kazikumbuka katika akili yake akaandika. Lakini zaidi sana mimi ambaye nilikuwa pale nitamwambia wana amesema hivi, amesema hivi, amesema hivi.
Kama labda inaweza kuwa ni vigumu kujibu hii swali, kama unaweza ukatupa labda percentage au asilimia,
Ndio.
kwenye asilimia, kwa asilimia unaweza kusema wewe utamkumbusha mambo mangapi? Yaani kwa asilimia wewe una sehemu gani ya kumbukumbu?
Mimi naweza sema nina 70%. Yeah, na 30.
70, yeye ana 30%.
Yeah.
Wow. Okay. So kwa Roho Mtakatifu mtu ana 99% au 100%.
100.
Tuseme tu 100%.
Ndio.
Wow. So lakini kingine kitu hapa tueleweshe aina mbalimbali ya hivi vitu. So unasema kuna babu, kuna bibi ambaye wewe hakuwa unafahamu sana mambo kama hayo.
Mimi sifahamu mambo yao ya.
Kuna ulitaja mwingine ambaye ni Ochi.
Kuna maana tuseme hivi vitengo viko tofauti. So unapokwenda kumwalika babu katika mwili wako ajenge makao ndani yako, huwa naye na vitengo vyake sasa. Ila babu ndio wa kwanza kuingia katika mwili, kisha babu anaweka vitu vingine ndani ya mwili, anamuweka jini, anamuweka sijui ni ochi, maana mambo kama hayo.
Ndio.
Babu ndio anawaalika watu wengine, yeye sasa ndio anakuwa kiongozi wao.
Babu ana uwezo wa kumwamuru jini.
Yeah.
Babu na jini, yupi ndiye ambaye ana nguvu zaidi?
Babu.
Babu ana nguvu kuliko jini.
Kwa sababu ndio aliyemkwenda kumwalika jini katika mwili wa mjukuu wake.
Sawa. Lakini sasa katika ulimwengu wa kiroho ni kitu ambacho hakieleweki kwa sababu jini ni mtu mkubwa, ni malaika ambaye alitupwa hapa duniani.
Ndio.
So kwa malaika ambaye alitupwa hapa duniani, eti amezidiwa nguvu na huyu babu wa mtu ambaye alifariki, labda alifariki kupitia malaria.
Ndio.
Amekuja kumzidi jini, kwa sababu jini, tuseme kwa mfano au majini Maimuna, wale ni malaika ambao walitupwa duniani. So nikitaka watu waelewe hapo, kwa sababu mwishowe kwenye haya yote mambo uwaga ni pointi kubwa ni ya kwamba hizi zote ni pepo ambazo zinatumia akili na maarifa kubwa sana kuteka akili za watu na watu wataamini. Wakati anapandisha huyu mtu, so cha kwanza kuna babu.
Ndio.
Babu analika jini, analika ochi.
Ndio, analiki ochi. Ndio. Kuna vingi tu.
Ochi unaweza kusema labda ni nani huyo?
Ochi hicho kitu na mimi kiliwahi kunichanganya, maana ochi huwa ni tofauti hata na mavazi ambayo anayovaa babu, maana yana mavazi mengi, anajivika vitu vingi katika mwili wake, unakuta anajipaka majifu, unga, nini, perfume za watoto, zile nani, poda za watoto.
So ochi akimpanda mtu mwenyewe ataanza kujivalisha vitu.
Maana kabla manake yeye atajua leo naenda kumpandisha ochi.
Aha, okay.
Atavaa, anavaa mavazi yake, anajipaka yale yote mapambo nini nini, anajivika vizuri. Kisha anajipaka zile nani poda za watoto, anajipaka, kisha anaingia katika kazi ya kumpandisha.
Wow. Ndo anaingia sasa.
Yeah.
Lakini lazima uwe umemaliza matakwa yake yote.
Process ya kuvaa yote ya
Wow. Alafu ulitaja kuna mwingine jana, Koko.
jini. Maana koko ndo ochi ndo babu. Koko ndo haya ambao wanavaa haya mambo, manake wanajipamba sana, anajipaka nini nini.
Koko ndo ochi.
Ya ochi sijui naweza nikaelewesha aje hiki kitu, maana vibembe unajua vinachanganya sana.
Ndio.
So babu nafikiri babu jo maochi, maochi.
Ah, Okay.
Koko ndo haya ambayo sijui kama inavaa vitu gani nini na nini, kama nilivyokwenda kuelewesha.
Kwa sababu mimi ninavyoelewa ochi ndo waga anaongea kwenye sauti ya babu yako.
Ndio. Ya babu yako ndio. Makoko ni kitu kimoja tofauti
So ochi na babu ni kitu kimoja, ila tu lugha ndo tofauti. So ochi ni lugha ya Kibembe, babu ndo lugha ya Kiswahili.
ya Kiswahili.
Huyu ana mababu hivi na hivi, lakini babu ana uwezo wa kualika wengine.
Na kualika wengine.
Nataka unitajie au wengine tu hata kwa maarifa au kwa uwezo wako nitajie wengine tu hata watatu au wanne.
Kuna koko, bakoko, aicha bakoko.
Kuna Koko,
Maana anapandisha bakoko.
Bakoko,
Kuna majini, lakini ina depend sasa na baba yako ambaye uko naye. Kama kuna hivyo vitu pia navyo vinaweza kuja katika mwili wako wewe mtoto wake wa dawa. Lakini mimi ambaye nilikuwa nikiona zaidi sana alikuwa na majini, alikuwa na huyo babu, alikuwa na makoko pia.
So Koko, jini.
Ya, na alikuwa na vitu vingine tu ambao vilikuwa ndani yake, lakini vingi ndio mimi nilikuwa naona zaidi sana.
Ni haya matatu, lakini alikuwa na vingine sana katika mwili wake.
Kazi zao hao wote ni moja au wanapishana kwenye viwango?
Wanafishana kwenye viwango, lakini kazi ni moja so.
Kazi ni moja ila tu wanapishana kwenye viwango.
Lakini viwango ya viko tofauti tofauti.
Kwa sababu kitu ambacho najiuliza ni hiki, kama babu anamzidi Koko, kwa nini asimalize kazi mwenyewe mpaka amwalike Koko?
Ndio hivyo, maana yake viwango viko tofauti. Babu anaweza kuwa anajua dawa fulani, akamwalika Koko sasa aje kufanya hiyo dawa yeye.
Ah.
Babu anajua dawa lakini akamwalika Koko aje kutimiza hiyo dawa, aje kuifanya yeye.
Okay. Okay. Yaani kama vile hata sisi wanadamu unajua kitu fulani lakini kuna kiungo fulani wewe hauna hicho kiungo, itabidi mtu alete hicho kiungo ili ukamilishe.
Ehe. Nikamilishe.
Sawa, hapo tumekaa sawa. Okay, tuendelee. Baada ya kuona hayo yote, kitu gani kilikushawishi wewe kuingia sasa kwenye mambo ya uganga?
Baada ya kuona yote, nilikuwa bado ni mchanga sana, naweza sema hivyo wa miaka kama sijui 16. So baada ya kuona yote, sikushtuka wala sikushtuka. Mara ya pili tulipokwenda katika nchi hiyo ya Ashi, naweza sema hivyo village ya Ashi, kwa mke wake mdogo wa pili, akaenda kuyapandisha. Akayapandisha pale, kulikuwa kuna shemeji mtu naye bofu wake alikuwa pale, alikuwa anatotoa baadhi ya masharti, baadhi ya madawa pale. Hapo sikushtuka, japokuwa niliona kile kitu ni kiajabu kwangu, lakini sikushtuka, nilielewa tu, ni kawaida, kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya nini, nilikuwa natembea naye sana, na ni mtu ambaye alikuwa ni vichi chochote na tulikuwa tuvichani. Kwa hiyo ikakuwa ni kawaida. Ikaendelea kuwa zoefu hivyo, zoefu zoefu zoefu, mpaka na mimi yale mambo yakakuwa ndani yangu sasa bila mimi kujielewa. Lakini kwa misemo yao wenyewe walisema kwa sababu ni mtoto wetu wa dawa, wa kiti wetu, basi sisi tayari tuko wapi? Tupo ndani yetu. Inatakiwa sasa mimi sasa na mimi nifanye nichukue zile process kama nilizochukua baba yangu, na mimi nifanye nini, niviamshe vile vitu.
Ulijuaga aje?
Maana wenyewe wanaongea, wanakwambia.
Yaani ulijikutaga wewe nao umepandisha?
Maana baba yangu atapandisha.
Ah.
Yeah, so wenyewe wanakwambia, wenyewe wanakwambia.
Wanakuambia na wewe okay, sawa. Kuna kitu kingine ambacho labda tungekiuliza nyuma kidogo. Wakati hawa mababu wanaongea, ni sauti kabisa ya babu yako
Ndio 100%.
100%.
Maana hiyo haikwepeki, maana sauti ile ile tu.
Sauti ile ile kuongea kwake, hata labda
Kule kule kabisa. Hata na matusi sana vile vile tu, ile ile tu.
yani tuseme kwa mfano, labda babu alikuwa na kahali kakufanya Ye naye atakuwa ni hivyo hivyo.
Na hivi ni hivyo hivyo, maana yake lazima tu.
Okay. Yani ni 100%.
Kabisa kama alikuwa na hali ya kutukana, lazima atakutukana, atatukana tu hapo, wale ambao wako pale atawatukana.
Atakuwa na kutukana.
Kama alikuwa kama Wakristo wengi hiyo swali ngumu, lakini hata Wakristo pia kwa sasa babu tayari.
Kama alikuwa ni Mkristo?
Babu tayari, lakini kwa Wakristo wengi inakuwa ni vigumu sana, na ni mababu kukua ndani ya wajukuu.
Nasema okay.
Kama alikuwa ni Mkristo,
Kama babu alikuwa ni mcha Mungu, mtumishi wa Mungu,
unategemea atasema Bwana Yesu asifiwe? Asemi neno kama hilo.
hakuna Bwana Yesu asifiwe, naye ni matusi tu.
Hata maana kila mtu anakuwa na style yake. Kama yeye naye alikuwa ni Mkristo, lakini kwa Kristo wake alikuwa anaongea neno fulani ile ambayo ilikuwa ikiwapendeza watu na kuwafundisha kama vile ufani fulani hivi, ataongea hicho. Na unahakikisha kweli ule ni baba yangu, babu yangu, maana babu yangu hata kipindi chake unasema kipindi chake alikuwa anapenda kuongelea kauli hii. Kama ni mlevi utakuta atakwambia hataongea chochote mpaka akunywe pombe. Hatasema na wewe chochote mpaka kwa wale ambao wanazoea ambao wameshakaenda kwa waganga utakuta anaongea hata sita boboa. Boboa. Shishi kanune nenu yose elia. Maki kanuna sitaongea na nyinyi chochote kile mpaka nifanye nini, nipige nipikiani yaku. Wanasema kaku, ni kunywe kaku, maana
Yaani hiyo ni 100% hiyo vodka,
akunywe chake kaku, maana apige kali kaku ile aende kuamsha mizuka yake vizuri.
pombe hiyo.
Yeah.
Wow. Sasa kama babu hakuwa mlevi, hata dai ku.
Hata dai ku, hata dai ku.
Kama babu labda alikuwa apenda sana karanga,
Sidhani siku hiyo sikuwahi kuviona.
kwa sababu ninataka tuingie hapo, kwa sababu mababu wanachukua uhalisia kweli wa babu yako.
Ndio.
So huyu babu kama alikuwa anapenda sana pombe, atadai pombe.
Atadai pombe ndio.
Na kama huyu babu labda alikuwa anapenda sana mizaa, atakuwa atatania sana.
Utani utani. Atatania sana ndio.
Kama huyu babu alikuwa anapenda sana matusi, atatukana sana, na kuwe mjukuu, kuwe mtoto, kuwe nani, atatukana tu, atayatoa yote, na yatakuwa ni matusi yale ya undani, yale ya kuu, neno kuu
Atatukana sana. Ndio. Ajali kama kuna mjukuu au kuna mtoto wake, anatukana. Yale ya ndani, maana yale ya konki manake. Maana konki.
wale ambao wanatusia, yani kama vile kusema konki, matusi yale konki, yale ambayo yale ambayo mtu anasikia mpaka anafunga masikio hivi.
Yeah. Mpaka unafunga masikio unasikia aibu kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ana uwezo wa kumtoa mtu mbali kwenye mambo mengi na kumbadilisha na kumweka upya, ila Mungu anaangalia imani yako na anaangalia juhudi ambayo unamwekea.
Ndio.
Sawa. So vinachukua uhalisia wa babu, kuongea kwa babu, lakini nakupiga ya maswali, nataka nifikie sehemu fulani.
Ndio.
Anadai pombe huyu mtu, lakini kama alikuwa anapenda sana, tuseme kwa mfano mimi waga napenda hizi ndizi za kukaangwa.
Ndio.
Kama mimi nikifa, tuseme naongea na wazungu wanasemaga let me play the devil's advocate, yani nichukue sehemu ya shetani.
Ndio. Ya shetani.
So kama nikifa, nikija kwenye njia ya babu, nitadai viazi vya kukaangwa, ndio au hapana?
Ya most of time naweza kasema ndio, kwa sababu ni yale ambayo alijichukulia, alijijengea. Anaweza kadai na anaweza sidai, lakini kwa asilimia mingi sana anaweza kadai. Kwa sababu ndo ladha yake, ndo utamu wake.
Waliwahi kudai chakula
Hapana, maana chakula ambacho aliwahi kukidai babu tu ilikuwa pombe zaidi sana. Na kama alikuwa anadai vitu vingine maybe kwa sababu wakati mimi nilikuwa na huyo baba yangu tuliachana mpaka nikakuja Marekani akabaki.
kwa Ndio.
Kwa hiyo kama kulikuwa vingine ambavyo alikuwa anakidai siwezi kujua, maybe kwa nyuma yangu, lakini mimi nitakwenda kusema yale ambayo nilikuwa nikayaona na yale ambayo alikuwa akiyataja.
Kwa sababu kitu kingine ni hiki.
Ndio.
Kwako wewe unasema hapana, lakini ulikuwa unashuhudia watumishi wa Mungu tunajuana na wengine watumishi wa Mungu, waganga wanajuana na wengine waganga, wachawi wanajuana na wengine wachawi.
Ndio.
Kwa wale ambao ulikuwa unashuhudia kwa wengine wa waganga, hawakuwahi kuona babu anaomba chakula, ninaomba ugali wa kwetu, ninaomba maragi, hicho kitu hakikuwahi kuwepo kabisa.
Sidhani, lakini kwa jinsi nilivyokuwa nikitembea na yeye mwenyewe baba yangu, so muda mimi ni mtoto wa dawa, maana mimi ni kungwe, tunasema kungwe. So ni maana Kiswahili ambacho naweza nikaongea mtoto wa dawa ya.
Kungwe wa dawa ndio.
So kwa hiyo most of time tulikuwa tunatembea naenda kwa mganga mwenzake, kuna sherehe tunasema party, nao walikuwa na masherehe wanaenda kupandisha. Mie kweli siwezi kuingia ndani mule ambao wako wakongwe sana. Siwezi kuingia mimi mtoto wa dawa.
Okay.
Mimi nitabakia, ataniweka sehemu na vitu vyangu wala vifaa vyake, akivihitaji nampa, anavaa, anatoka.
Yaani kama vile ulikuwa wewe ni Elisha wa Elia.
Elisha Elia, niko pale. Kwao
Sawa sawa. Lakini kwa experience hawakuwahi kudai maragi, ugali, hawakuwahi ku experience hicho kitu.
sikuwahi kusikia hiyo. Yeah.
Sasa labda unaweza kujiuliza kwa nini nimezama hapa kidogo. Ni kwa sababu kama hawa majamaa wanadai tu kitu ambacho kinaweza kuharibu mtu. Pombe ni kitu ambacho kinaweza kuharibu mtu. Kwa experience waga pia wanadai sigara.
Ndio.